Kutokana na kasi walionayo wachezaji wa Yanga katika kusaka ushindi, uongozi wa timu hiyo umeweka wazi kuwa kuna kitu ambacho kinatengenezwa ndani ya kikosi cha Yanga, jambo ambalo litawapa tabu wapinzani wao katika kuwafuata kwenye anga zao, kwa kuwa wao wamewaacha mbali sana. Ipo wazi kwamba kwa msimu wa 2023-24 Yanga imepata ushindi mkubwa katika mechi tatu ambao ulikuwa ni mwendo wa mabao 5-5. Walianza dhidi ya KMC, mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex, kisha JKT Tanzania wakafuata, alafu watani zao wa jadi ubao wa uwanja wa Mkapa uliposoma Simba 1-5 Yanga. Ilikuwa Novemba 5, 2023, jambo ambalo liliwafanya Yanga kukomba pointi tatu mazima mbele ya watani wa jadi ambao bao lao lilifungwa na Kibu Dennis. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema kwamba wachezaji wanafanya kazi kubwa katika kutafuta ushindi, jambo ambalo linawapa matokeo mazuri kwenye mechi ambazo wanazicheza, na lengo lao ni kuendelea kufanya hivyo katika kila mechi ili kuwapa furaha mashabiki wa Yanga. Ameongeza kuwa ikiwa mtu atachagua kuishangilia Yanga basi amechagua furaha na kupata burudani, kwa kuwa huko ndiko ambako zinapatikana na wachezaji wanalitambua hilo. Kama mtu amechagua kuwa ndani ya kikosi cha Yanga, amechagua furaha na kupata burudani, hilo linawezekana. Wachezaji wanafanya kazi kubwa kutafuta ushindi, na kwenye mechi ambazo tunacheza tunakutana na ushindani mkubwa. Hii ndo ligi yetu. Kikubwa ni mashabiki kuendelea kuwa pamoja nasi katika kila hatua, na wale wengine ambao hawajaamua timu za kuzishangilia basi tunawakaribisha Yanga, kwa kuwa huku ni furaha na burudani pia, huku ushindi ukipatikana ndani ya uwanja na kila mchezaji anafanya kazi yake kwa uzuri kabisa.